Kwa jina naitwa Irida Kafuko, niko kata ya Buliaga. Tunamshukuru sana mkuu wa mkoa. Tarehe 18 Alhamisi tulikuwa Mbeya. Kwa sisi walemavu kwa kweli hatujaitwa, ilikuwa kama ile ni neema, yani hatukuamini toka tumeanza kukua sisi hatujaitwa hata siku moja. Lakini tumeitwa pale, ametuelekeza sisi kuhusu hospitali hii ya Makandana. Kweli yani ni shida. Yani mtu anaumwa, manesi anapiga stori, watu wamelala kwenye viti. Amesema hivi, ametoa agizo, naomba wazee walemavu wawe na dirisha la kwao, nije nisikie watu wako kwenye foleni. La pili, mheshimiwa, mimi mlemavu ninaomba unisaidie mafuta, sina. Saizi tuna miaka 3 hatupati mafuta. Nyuma huko tulikuwa tunachukua mafuta, tunaenda Mbeya kuchukua mafuta. Kwa mimi nafanya biashara zangu za kukua nani juani. Yaani nikiungua jua, yani inakuwa kama moto, nikifika nyumbani yani ni homa, yani kijifika usoni ni shida yani. Naenda kuuzia shida kusema nifanyeje na watoto. Sasa mafuta haya tulikuwa tunapaka kipindi kile, nikipakaa yalikuwa yanazuia jua, nikaa nakaa tu kwenye jua nauza. Kwa sasa hivi yani ni shida mbunge, naomba unisaidie.
Lakini nasema mafuta ni tatizo kubwa kwa walemavu wa ngozi. Hivi mafuta yanauzwa shilingi ngapi? Yuko wapi? Nani Irida? Wanauza shilingi ngapi?
Yanauzwa Mbeya kwa Bobojani, yameanzia 30 hadi 50.
Kwa wanatumia muda gani haya?
Kile kikopo cha shilingi 50,000 unaweza kupaka mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Ndio ni kikubwa.
Hebu katibu wangu, una shilingi 50,000 hapo sasa, hebu mpatie pale bwana. Kana kwenye hospitali yetu ya wilaya kuna matatizo makubwa sana ya huduma. Hiyo unaweza kuninukuu na kuandika kwenye vyombo vya habari. Na mimi niseme wazi, mimi kama mbunge wa jimbo la Rungwe sitaweza kukubaliana nalo. Hivi ndani ya siku mbili, wiki ijayo nishamaliza ziara zangu. Hizi ziara zangu namaliza Ijumaa ijayo. Napanga ziara nikiambatana na mkurugenzi mkuu wa wilaya, lazima tukawaambie kwamba huduma zinazotolewa pale wananchi hawaridhiki. Nimepita Makandana, tatizo ni hilo hilo. Nimepita maeneo mengi, matatizo ni hayo hayo. Hatutaweza kukubaliana. Mimi kama mbunge napanga ziara na mtasikia kwenye vyombo vya habari tukiwaambia lazima hospitali yetu ya wilaya ya Rungwe wabadilike. Mama pale Rose anapiga mpaka magoti, anaambia Mwantona tusaidie. Kwa kweli sisi kukubaliana. Kwa hiyo wajue na mwakilishi wa mkurugenzi mkamwambie kwamba lazima tufanye ziara na tuwaambie hali halisi. Matatizo ni mengi na malalamiko ni makubwa kwa muda mrefu sana. Naomba hilo mlinukuu na waandishi wa habari mlinukuu hapa, nirudisheni kwenye vyombo vya habari, lazima nifanye ziara tujue matatizo pale kwenye hospitali yetu ya wilaya kuna tatizo gani.